Hamjasoma hata uinjinia, lakini kazi ilikuwa nzito kweli kweli. Hamjui kuna vitu vimezidi uwezo, lakini mlihangaika kwa maslahi mapana ya taifa. Na hasa ukiangalia tulipitia kipindi kigumu wakati tunapokea vifaa katika muda ambao wenzetu wanakwenda kukabidhi, sisi tunapokea. Ulikuwa ni wakati mgumu sana, lakini walimu hamkulala. Nilipita huko hamlali. Changamoto zipo kwenye jambo kama hili. Kuna wakati nilikuwa nalazimika kusema, niseme wazi mkurugenzi, lakini nikija huko naambia mkurugenzi ninaongea tu kwa sababu ni DC, lakini kazi inakwenda. Si lazima tuongee. Fika pale nataka hiki, nataka, lakini nafsi nakwambia, lakini nasema kazi naiona. Lakini kuna wakati lazima tuongee kwa sababu tuko kazini, lazima jambo lile lifanyike. Kwa hiyo niwapongeze na niwatie moyo, kwa sababu tunapokuwa kwenye kazi hatuangaliani usoni, si mnajua? Lakini lazima ukweli tuseme kwamba kazi ilikuwa inafanyika tena katika mazingira magumu kabisa, lakini mlikuwa mnapambana kuhakikisha madarasa yale yanapita yanakwenda kwa wakati. Hatujafanya tathmini ya sana kwenye madarasa, lakini tunaweza tukawa tumejitahidi kwa sababu tumepokea tarehe 6, wengine mpaka tarehe 10, almost a month tu, watu tayari majengo yamepigwa rangi. Hii ni dalili nzuri, lakini leo nimeambiwa yote yamemalizika. Na mimi mwenyewe nimejionea kuanzia Kikutuka wapi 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 jinsi tunavyomeremeta Liwale. Kwa hiyo ilikuwa lazima tufanye kazi, lakini tumeminyana mno na jambo limefika kwa wakati. Huu ndio utumishi wa umma tunaosema.